The pupils of Holistic Cradle. We want to talk about our national flag. Welcome. My name is Nyambisem Namara.
My name is Junior Babuswai. My name is Sadiq Haji Mfaume. My name is Gracious Musaki. My name is Ivana Francis Nyoka.
The national flag is one of the symbols of our nation. Our national flag has four colors. These colors are green, yellow, black, and blue. Each color is a meaning.
Green color represents vegetation. Yellow color represents minerals. Black color represents people of Tanzania. Blue color represents water bodies.
Thank you.
Twinkle, twinkle, traffic light, round the corner, shiny light. Ready me stop, green me go, yellow me get ready to please go. Twinkle, twinkle, traffic light, round the corner, shiny light. Ready me stop, green me go, yellow me get ready to be go.
Shoulders, knees, toes, eyes, mouth, waist, toes, hands up, turn around, stop, head, shoulders, waist, chest, stomach, up, glass. If you don't have a glass, that means you are out of the game.
When I go out, they go out. They go out.
Head, toes, waist, eyes, nose, chest, neck, toes, hands up, waist, touch your back, touch your back, touch your back, hands up, down, turn around, stop, toes, knees, pull your hair, glass. Head, shoulders, knees, toes, head, waist, chest, back, neck, waist, knees, knees, toes. Turn around, stop, one hand up, down, chin, ear, nose, glass. Oh.
Lily.
Yes, clap for Lillian. Lillian is the winner. Oh, wow. Nice. Very good. Wow.
Ready, steady, go!
Don't touch! Don't touch Don't touch baby.
Kosesa akoba. Already to.
You don't touch it.
Naitwa Evelyn Ildefonse Mgimba, ni mkuu wa shule ya msingi na awali inayoitwa Holistic Cradle, inapatikana Kwembe Mpakani. Katika malezi huwa tunatumia mbinu mbalimbali kama ilivyo sasa hivi ni changamoto kubwa kwenye malezi. Hivyo tunafanya mikutano baina ya sisi na wazazi, na tunapoona changamoto kwa mtoto yoyote, basi huwa ni wepesi kuwasiliana na wazazi ili tuone ni kwa jinsi gani tunaweza tukatatua changamoto hiyo. Kunapokuwa na changamoto kwa watoto, wazazi, kuna wazazi ambao wanatupa ushirikiano chanya na kuna wengine inakuwa ni ngumu kidogo, tunavutana, ingawa tunajitahidi kwa sababu dhumuni letu mwisho wa siku ni kutatua changamoto iliyojitokeza. Kwa hiyo tunatumia mbinu mbalimbali za kuweza kumfikia mzazi ili kumwelezea changamoto iliyopo na tukakaa pamoja kuitatua kwa mawasiliano, labda tukampigia simu. Kama inashindikana au tatizo ni kubwa zaidi, basi tutamuita mzazi shuleni ama tunaweza tukamfata nyumbani kwa ajili ya mazungumzo na jinsi ya kutatua tatizo. Inategemeana na ukubwa wa tatizo lililopo. Kutokana na changamoto zilizopo sasa hivi kwa watoto, kama tunavyosikia kwenye vyombo vya habari mbalimbali, huko mitaani. Kwa hivyo sisi kama Holistic Cradle pamoja na wanafunzi na uongozi huwa tunashirikiana na wataalamu mbalimbali katika kutatua changamoto hizo na kuona vyanzo ni nini. Kwa mfano, sisi huwa tuna daktari ambaye anakuja shuleni na washauri mbalimbali. Kwa hivyo mara nyingi tunaitisha mikutano ya wazazi, tunakaa na wazazi, tunapeana ABCs za kufanya ili kuangalia maendeleo ya mtoto wetu, sio tu kitaaluma bali pia kitabia na malezi mengine, kwa sababu changamoto zimekuwa nyingi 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 sana. Kwa mara nyingi tunaomba mzazi awe kipaumbele kwenye kuangalia mtoto anaishi na watu gani, kwa sababu sisi tunakaa na mtoto kwa masaa 9 tu. Kwa muda ambao anakuwa nyumbani. Tumejitahidi kupunguza muda wa mtoto kuwa nyumbani kwa sababu pia wana vitu vingi wanavyojifunza, labda wazazi wanakuwa kazini au wanakuwa kwenye michakato ya kimaisha, hivyo kupunguza ule muda ambao mtoto anaweza akakaa na dada wa kazi au mtu yoyote anayekuwa nyumbani ambaye anaweza kumwekea mtoto vitu tofauti.
Kwa jina naitwa Grace Hugo, ni mkurugenzi wa shule ya Holistic Cradle iliyopo kata ya Kwembe katika mtaa Kwembe Mpakani. Tunapokea watoto kuanzia umri wa mwaka 1 na miezi 6 kwa nasari mpaka miaka 5. Na pia kwa mwaka 2023, ndugu wazazi, tunawatangazia kwamba tutakuwa pia na shule ya msingi ambayo tutachukua watoto wa darasa la kwanza na darasa la pili. Shule yetu ina mazingira mazuri ya kujifunzia na kujisomea mtoto. Mtoto katika shule yetu tofauti na elimu ya darasani, lakini pia atafundishwa kinanda. Kinanda kinamsaidia mtoto katika ukuaji wa akili, na ukimfundisha mtoto kinanda hata darasani anakuwa anafanya vizuri zaidi. Na pia tuna elimu ya kuogelea, ambapo katika shule yetu kuna bwawa la kuogelea. Mtoto anapata nafasi ya kufanya mazoezi kwa njia ya kuogelea. Karibuni sana Holistic Cradle, tuna mazingira mazuri ya kujifunzia mtoto na mtoto atajifunza akiwa katika mazingira yaliyotulia. Karibu Holistic Cradle. Holistic Cradle, achieving excellence together. Katika mitandao ya kijamii tunapatikana Instagram, page yetu inaitwa Holistic Cradle underscore schools. Karibuni sana Holistic Cradle.